Habari gani Mwanakoa TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Hilda Newton ambaye ni mwanaharakati kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema, ambaye anakuwa anatoa waraka tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii hasa katika jukwaa la mtandao wa Twitter. Hivi karibuni ameweza kuchapisha kutokana na kile ambacho kinaendelea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini pia kinachoendelea katika uchaguzi mkuu wa hapo Oktoba na pia kinachoendelea katika Tume ya Huru ya Uchaguzi. Nataka nisome kile ambacho amekiandika Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Na nukuu: wale wenye uchu wa kugombea ubunge na udiwani kwa udi na uvumba ambao wako tayari kuwatoa wananchi sadaka ili waende kuua na kutiwa vilema vya maisha plasi kufungwa mie na washauri waende huko Chauma wakagombee ila Chadema hatuko tayari kushiriki uchaguzi bila reform. Wale ambao wanataka reform basi tuungane, tuunganishe nguvu, tuzipiganie, sio jambo jepesi, ila tukiwa na nia moja, wananchi, wanachama na viongozi wetu ambao wanaongoza katika hili tutafanikiwa. Hayo ni maneno ambayo Hilda Newton ameweza kuchapisha katika mtandao wa Twitter akiwasisitiza wanachadema kwamba ambao wako tayari kwa udi na uvumba katika kugombea udiwani pamoja na ubunge basi wanaweza kuhamia vyama vingine kama Chauma, lakini Chadema imeshikilia msimamo wake wa no reform no election, pasipo mabadiliko hapana uchaguzi, yani hakuna uchaguzi. Na amezidi kusisitiza kwamba endapo viongozi wa Chadema, wananchi pamoja na wanachama, viongozi pamoja na wananchi wa kawaida wakiungana, basi wanafanikiwa katika sera yao ya no reform no election. Lakini watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti katika eneo la kuandika maoni. Wa kwanza anaitwa Honolulu anasema najaribu tu kuuliza wale njaa 55 na wale COVID-19 wanajisikiaje rasmi Chadema kutoshiriki uchaguzi? Lakini Hilda Newton anasema wanamtukana sana kwenye grupu zao. Lakini bwana mjuaji anasema mimi nadhani nyie mmeshasema hamtashiriki, sasa inatosha, punguzeni ukushauri na kuzungumzia wanaoshiriki, endeleeni na mambo yenu ya kujenga NGO yenu. Sore chama cha sio chama cha kisiasa, punguzeni ushauri. Hilda mmesusa, acheni na hayo mambo. Lakini Kibaka Blue 45 anasema miaka nenda miaka rudi, tumetawaliwa na mkono wa chuma, tumeitwa wasaliti, tumesema ukweli, tumeuawa, tumetekwa, tumepotezwa, lakini bado hamjakata tamaa. Tanzania haitabaki kuwa shamba la familia ya chama kimoja. Vijana tunaamka, taifa linapasuka. Sasa ya mabadiliko, saa ya mabadiliko. Free hashtag free Tundu Antipas Lissu. Lakini Paul Swiss anasema vyama vilivyo asaini vikakubali kuingia kwenye uchaguzi vipo vingi sana. Hawa njaa 55 waende huko wakajiunge huko wagombee ubunge cha ajabu. Hawa njaa 55 hata wakigombea uwenyekiti wa kijiji wote hawatapata. Lakini Father alimaarufu kama Joseph Mororo anasema hakuna mtu anaenda kuuawa, hiyo ni mambo yameletwa kwa wananchi kutafuta public sympathy, but hakuna kitu kama hicho. Nyie mmeamua kutoshiriki, basi inatosha, acheni wengine washiriki. Lakini Thabiti Abduli anasema wanaenda mahakamani kukata rufaa. As long as chama kimesajiliwa automatic kinashiriki uchaguzi. Kama mmeona ACT wameshatoa hiyo hoja, so wale wa G55 wakaenda mahakamani kukata rufaa kushiriki uchaguzi. Nyie mliogoma mtawekwa pending automatic. Lakini Boaz Joshua anasema nawapongeza kwa hilo kwa 100%. Lakini Asira Maesta anasema the death of your part will take place. Lakini Bernard Komba anasema navyoona kiongozi mkubwa katika hili jambo ni Mungu, halafu msibezane toka G55 pamoja na hoja ya ngumu, lakini umetulia hivyo hivyo, inaitwa amani strong together. Lakini Sospita anasema ni diwani yupi wa CCM atakubali ashindwe? Ni mbunge yupi wa CCM atakubali kushindwa eti au mwache mtu wa chama X atangazwe? Lakini Mnyone anasema na imetokea hivyo au wamfuate Zitto na mabibi zao wanataka viti maalum. Lakini National Muslim Register anasema kama hilo limetokea moyoni, tuweke namba zao za Chauma. Sisi watu wa mbao mbao hatupo tayari kuficha chama. Lakini mjomba anasema kiburi cha uzima tu hicho mjomba. Lakini Kabaro anasema watatumaliza ubwabwa, nyie pambaneni nao hao tu. Lakini Emmanuel Mlelo anasema ha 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 au UDP. Lakini Vamos anasema waende tu na tuone sasa wale COVID-19 wataishia wapi. Lakini Pasco Rafael anasema tehe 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 wamekutwa, ametukana siwezi kusoma. Lakini Mkendi anasema dada tulia, hamko kwenye uchaguzi, tuongee mengine. Lakini Life is Giraffe anasema katika siku nimefurahi ni leo. Lakini mtu anasema sasa nitakula wapi mie? Lakini comment ya mwisho kabisa ambayo nimempa upendeleo kutoka kwa Jackson Mchovu anasema mmeshikwa masikio na mmejaa kwenye mfumo. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wameweza kutoa katika mtandao wa Twitter katika chapisho la Hilda Newton. Jina langu ni T wa KOTV. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, tafadhali subscribe na turn on notification, lakini pia unaweza ukashusha ujumbe wako katika eneo la kuandika ujumbe. Tukutane katika ulimwengu wa siasa. Bye bye, chao. Tukutane baadaye, kwa heri.